Historically huu mradi umekuwa ukitamaniwa kwa miaka mingi sana na kujadiliwa kwa miaka mingi. Leo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekuja hapa kuangalia shughuli zinazoendelea. Ili nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kukubali kutoa fedha. Rasilimali za nchi kwa maana ya rasilimali fedha ni chache, lakini huu mradi wa haya mabwawa matatu pamoja na skimu ya Liamalagwa ambayo inajengwa kwa hekta 1500, skimu hii itakuwa na mfereji mkuu main canal, wataalamu wametuonyesha itakuwa ina urefu wa kilomita 12, lakini mifereji ya ndani itakuwa ina urefu wa jumla ya kilomita 50. Bwawa hili litahudumia wakulima wa halmashauri mbili, halmashauri ya Nzega DC kwa maana ya jimbo la Bukene na halmashauri ya Shinyanga vijijini. Bwawa hili litakuwa na ujazo wa maji wa cubic mita milioni 7 hili. Lakini wataalamu wamesema ule mfumo wa kutoa maji yakijaa, kwa sababu wangeongeza kiwango cha maji tunachokusanya, wametuonyesha pale kwenye mchoro, maana yake maji yangefika kwenye barabara ya lami ya kwenda Kahama, maana yake ile barabara ingeharibika. Kwa hiyo mradi huu utatumia maji kwa njia mbili. Wakati wa kiangazi tutatumia maji ya bwawa, lakini wakati wa masika tutatumia maji ya mvua, ili wakulima waweze kulima mara ngapi? Mara mbili kwa mwaka. Sasa leo nimemwagiza hapa mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji, nimemwambia skimu ya Nyida ambayo mimi nilikuja kuiona kwa macho yenye hekta 400, nimemwambia waitangaze ili na yenyewe ipate mkandarasi, ianze kujengwa na wananzengo pale waweze kupata yao. Lakini la pili, Mheshimiwa RC, namwagiza hapa mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji, kwenye huu mradi kuna scope ya ghala. Kwa hiyo mweke scope ya ghala ili tuweze kujenga ghala kubwa la kuhifadhi mpunga utakaozalishwa eneo hili na wakulima wapate one stop center kama tunavyofanya kule Katavi, na tuwafungie mashine ya kuchakata mpunga hapa hapa ili mazao yakitoka utoke mchele. La tatu ambalo nataka mliangalie kwenye scope. Hii barabara tunayokuja hapa ni kilomita ngapi? Barabara ni kilomita 7.5. Hatutakuwa na jambo la maana, tunajenga skimu, tunajenga bwawa, tunajenga ghala, halafu hatuna barabara ya uhakika ya kutufikisha kwenye barabara ya lami. Kwa hiyo nimemwambia mkurugenzi hapa wa Tume ya Umwagiliaji waijenge hii barabara kwa kiwango cha kupitika mwaka mzima, masika na kiangazi. Nakumbuka mimi nilikuja wakati ule mvua zilikuwepo, niliiona shida ya hii barabara mpaka kufika barabara ya lami. Kwa hiyo bahati nzuri mradi huu unatekelezwa, kuna wakandarasi wako wapi? Site. Tutakapotangaza hizi kazi, siingilii procurement procedure, lakini ninajiuliza kwamba tayari hawa watu vifaa viko wapi? Site. Kwa hiyo ni rahisi kwetu sisi kuhakikisha kuwa shughuli hii inafanyika kwa kiwango tunachokitarajia. Kwa hiyo eneo hili kazi za ziada ambazo Tume ya Umwagiliaji inatakiwa izifanyie kazi, moja ni kuongeza mradi mdogo wa Nyida wa hekta 450, utafutiwe mkandarasi uingizwe kwenye kujengwa. Mbili, barabara hii ya kilomita 7.5 ijengwe. Tatu, tujenge ghala na tulete kiwango kama tulivyofanya wapi shehe? Naona unacheka. Wapi? Mwamakulu.
Kwa sababu itakuwa haina maana wazalishe mpunga wakauze mpunga. Tujenge ghala na tuweke kinu hapa cha kukoboa mpunga utakaozalishwa katika skimu hizi mbili, ili hawa wakulima wauze mchele badala ya kuuza nini? Kuuza mpunga. Sasa tukikamilisha huu mradi ukaisha wote, leo hii miradi hii ya mabwawa matatu na hii skimu ya Liamalagwa peke yake, serikali inatumia bilioni 55 ambazo ni fedha za walipa kodi wa nchi. Kuna machinga huko kalipa kodi, serikali imeileta. Kuna mama ntilie, kuna mfanyabiashara wa nguo, kuna mfanyabiashara wa barabara, kuna nani, bilioni 55 imekuja. Ukichukua bilioni 55 ni sawasawa na vituo vya afya vingapi? 100. Sijui tunaelewana jamani? Yaani nataka wananzengo hapa muelewe thamani ya mradi huu ni nini. Ni sawasawa na vituo vya afya vingapi? 100. Tungejenga barabara ya lami, maana yake tungejenga karibu kama ni bilioni 1. Watu wa TARURA nadhani hawapo hapo. Lakini kama ni barabara ya lami ya milioni 500 au bilioni 1, maana yake tungejenga kilomita 50. Sijui tunaelewana ndugu zangu? Hizi ndio fedha zinazoletwa katika kijiji hiki na uwekezaji unaowekezwa katika kijiji hiki. Kwa hiyo mna wajibu wa kuutunza. Mkurugenzi wa halmashauri atakuwa na wajibu wa kuutazama huu mradi kwa kiwango kikubwa na kama inavyostahili. Ni vizuri sote tukafahamu fedha hizi zinazoletwa hapa ni fedha za walipa kodi wa nchi yetu. Mheshimiwa Rais na serikali imeamua kuzileta kwetu wakulima. Na serikali hii tunajenga miradi ya namna hii ya umwagiliaji kwa wanaonunua mbolea, mbolea inapewa ruzuku. Mwaka huu Mheshimiwa Rais kaamua atoe ruzuku ya mbegu ya mahindi na yenyewe iweze kushuka bei. Zote hizi ni jitihada zinazofanywa na serikali ili kuwaondolea watu nini? Umaskini. Sasa sisi wananchi wajibu wetu ni nini? Moja ni kuutunza mradi. Mbili, kuheshimu na kufata maelekezo yanayotolewa na serikali. Tatu, tuna wajibu wa kulipa kitu kinaitwa Irrigation Development Fund, tozo ya maendeleo ya kilimo ya umwagiliaji, kwa sababu hizo visenti senti vinavyokusanywa. Siku zile nilikuja hapa mwenyekiti, unakumbuka tulikuta tatizo la banio, si ndio? Tukawa tunasema tunasubiri Mjapani aje atupe msaada na mambo mengine. Haya mambo yakiharibika madogo madogo, mfuko wa maendeleo ya umwagiliaji ndio utakuwa na jukumu la kuhakikisha tuna repair, ili baada ya miaka 10, 20 watoto wenu waje wa benefit na huu mradi waweze kuutumia. Ni vizuri tukaheshimu mradi huu. Hizi ni fedha za umma. Katika haya mabwawa matatu, mradi wote wa mabwawa matatu na irrigation scheme ya hekta 1500, jumla tunatumia bilioni 55. Lakini hili bwawa moja tu hili peke yake ni bilioni 6 na kidogo, bwawa hili moja. Kwa hiyo ni fedha nyingi. Nimemwambia mkurugenzi lazima waweke manywesheo ya ng'ombe nje ili ng'ombe wasiingie mashambani. Wataweka manywesheo ya ng'ombe nje ya mipaka ya shamba ili ng'ombe waweze kupata maji. Lakini leo sasa haya maji ni ya kiangazi, si ndio? Wameziba hapo, yalikuwa yanaenda. Sasa masika ikija mwezi wa 3, kama mradi huu utakamilika kwa uwezo wa Mungu, tukapata mvua tulizozipata mwaka jana, bwawa hili litakuwa limejaa. Kama tungekuwa tumemaliza huu mradi kwa spidi tuliyokuwa tumepanga, maana yake leo maji hapa yangekuwa yamejaa. Kwa hiyo ni ushauri wangu kwenu ndugu zangu, na nasisitiza hili, Kwamba hakikisheni mnautunza huu mradi kama mnavyotunza mali za familia zetu. Tuna bahati mbaya katika nchi yetu, miradi inayotengenezwa na serikali, watu si kuna lile neno mali ya umma, mali ya hakuna mtu anayejali. Sasa haya ni maisha yetu wenyewe na sisi ndiyo tunapewa ili tuweze kuondokana na umaskini. Niwaombe wakulima, mna wajibu wa kuulinda huu mradi wenu. Kutakuwa na ofisi ya skimu hapa ambayo nadhani imeshaanza kujengwa, sio? Au tayari ishakamilika. Kwa hiyo mtakuwa na ofisi ya skimu, kila mkulima asajiliwe, kila mtu atambulike aliyomo kwenye skimu, na kila mtu atimize wajibu wake, na tuweze kujenga nchi yetu. Hili ni muhimu sana, na ninawatakia kila la heri.
Na thamani ya mradi huu ni bilioni 29 milioni 144, na mpaka sasa hivi kwenye miradi yote hii mitatu, Mheshimiwa Waziri, tumekwisha kulipa bilioni 12 milioni 816 609 kati ya bilioni 29. Kwa miradi yote mitatu, yani mabwawa yote matatu, tuko asilimia 61. Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo tumekuonyesha mradi ulivyo, mradi huu unaenda kulisha skimu ya Liamaragwa alafu na skimu ya Nyida, na mradi huu unatarajiwa kama kila kitu kienda sawa, tunatakiwa mradi huu umekamilika mwezi wa tatu wa mwaka unaofika, na kazi inaendelea vizuri pamoja na changamoto za hapa na pale, na ni matarajio yetu tutazikabili na kuweza kukamilisha kwa wakati. Mheshimiwa Waziri, umetoa maelekezo ya kwanza skimu ya Nyida nayo tuifanyie utaratibu ambayo ina hekta 400. Ni kuahidi kwamba tutatekeleza maelekezo hayo na tutaitangaza skimu hiyo tuweze nayo kuikamilisha kama ambavyo tunafanya skimu ya Liamaragwa. Lakini pia Mheshimiwa Waziri, ulitoa maelekezo ya bonde la Manonga Wembere ambalo bonde hilo lina hekta zaidi ya 57,000 na sasa hivi tunayo consultant ambayo yuko site, Royal Associates, anaendelea na kazi hiyo kwa thamani ya bilioni 1 milioni 800. Tulipata changamoto ya consultant huyu ambaye ilikuwa ni ushirika wa consultants wawili, mmoja wa Kenya na mwingine wa Tanzania. JV yao ikashindikana na yule wa Kenya akaleta vurugu kidogo, kwa hiyo ikabidi tumalizane, na sasa tunatafuta mkandarasi mwingine wa kufanya kazi hiyo kwa sababu muda umepita sana. Kwa Mheshimiwa Waziri, kazi inaenda vizuri kama unavyoiona, na ni matarajio yetu kwamba itakamilika kwa wakati ambao tulikuwa tumepanga.